Kwa jina naitwa Hussein Makubi Mwananyanzala, mdhamini wa goli la mama. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumtakia mama Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya ya mwaka mzima katika mwaka huu 2024. Ninamwombea aumalize mwaka salama na aendelee kufanya kazi kama anavyochapa kazi, na sisi tunafurahi, na kama wana michezo tulivyofurahi kwa miaka hii mitatu aliyoiongoza kwa kusapoti vijana. Kwa mimi kama mdhamini wa goli la mama nimeonelea kutoa salamu za mwaka mpya kwa ajili ya kazi nzuri iliyofanywa na mama na zilizofanywa na wachezaji. Kwa maombi yangu, mwaka mpya tupokee kwa amani vizuri, na tuombee sasa kazi njema tena ziendelee kama zilivyoendelea mwaka huu uliopita. Na ninaomba kwa kazi zinazofanywa na mama, maombi yangu tuendelee mpaka 2030 tukiwa anachapa kazi kama anavyochapa kazi sasa hivi. Kwa maombi yangu ya kupokea mwaka amekuwa nimebidi niombe kwa sababu ya kazi nzuri, na mimi mpaka nifurahi na kuanza kusapoti magoli. Ni msapotiaji wa magoli nchi nzima, niko peke yangu. Sijawahi kusikia mwingine anamsapoti mama kwa kutumia nguvu za mikono yake anazotafuta kwa hapo na pale. Pamoja na kumtakia heri ya mwaka mpya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, nawatakia na wachezaji wa timu zote za Simba na Yanga na washabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu mimi ninamuunga mama kupitia timu zote. Kwa hiyo lazima niwaombee kwa pamoja. Na nikirudi sasa kwenye timu yangu, ninaomba nawatakia heri ya mwaka mpya wachezaji wa Yanga, wazidi kupambana kama walivyoanza sasa hivi, wameamka kama walikuwa wamesinzia. Kwa hiyo tunatamani mechi zinazokuja itakuwa ni burudani, sababu watu wanapigwa magoli, watapigwa mpaka magoli 10. Na tunamsubiri Simba siku tutakapokutana ndio ataijua Yanga kwamba inaenda kuzibia pointi kwake, kukafuta kale ka pointi kamoja kalikobakia. Asante. Pamoja na kuwatakia heri ya mwaka mpya Rais wa Jamhuri wa Tanzania na wachezaji wa michezo wa timu mbili na washabiki wake, niwatakie heri ya mwaka mpya Chama cha Mapinduzi mkoa kwa kufanya kazi nzuri. Tumepita kwenye uchaguzi, nafikiri tumepata kishindo ambacho hakijawahi kutokea, lakini tunatokana hivyo kama na viongozi tulionao bora wanapeleka mambo vizuri ya kimkoa. Kwa mfano mkuu wa mkoa Mheshimiwa Shigela kwa kazi nzuri anayoifanya, amekuta hapa mji ameuboresha mpaka tumepata manispaa. Kwa hiyo kupata manispaa kwetu mkoa umepanda. Kwa hiyo lazima tumshukuru na yeye kwa kazi nzuri anayofanya ya kusimamia sehemu zinapelekwa vizuri katika usimamizi wa kiserikali. Kwa hiyo nawatakia heri ya mwaka mpya wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Geita kwa pamoja, na mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita.